Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo. Katika somo la kwanza tunasikia ile tukio kuu lilotokea katika kitabu cha Kutoka sura ya 14. Wana wa Israeli wanavuka bahari ya Shamu kwa njia ya muujiza mkubwa kabisa. Katika somo hili tunaona ugumu wa mioyo ya Farao anayewafuatilia wana wa Israeli anataka kuangamiza, lakini mkono wa Mungu unaowatetea wana wa Israeli unaonekana. Tukio hili lilikuwa la ajabu, la imani kubwa na muujiza wa hali ya juu ambao Mungu aliwatendea wana wa Israeli, na walikuwa hawapaswi kabisa kulisahau tukio hili. Ndio maana daima walisema matendo ya Mungu yanatisha kama nini. Ndiye aliyewafanya wakatembea katika bahari, wakavuka pakavu, wakaenda wakasafiri mpaka nchi ya ahadi. Haya yalikuwa ni mapendo makubwa ya Mungu. Katika somo hili tunaona kiburi cha Farao, lakini pia tunaona upendo wa Mungu. Sisi tuwe watu wa kumpenda Mungu, tutengeneze ukaribu na Mungu, na tukifanya hivyo, hakika Mungu atatufanya tushinde mengi katika maisha. Nakumbuka Yesu alishatuambia kwenye kitabu Injili ya Yohane sura 15 mstari wa 4 na 7 pale kwamba tukikaa karibu yake kama mzabibu tutazaa matunda mengi sana. Sisi tukae karibu na Mungu ili tuweze kuzaa matunda mengi. Tukikaa mbali na mzabibu, hakika tutateketea. Kaa karibu na Yesu, kaa karibu na Mungu, yeye ndiye atakaye kuokoa kwa mengi. Na Yesu alisema hiyo kwenye 15:7 Injili ya Yohane kwamba mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote, ombeni chochote mtakachokiomba, hakika mtapata. Ndugu zangu, pengine hatupati kwa sababu hatujakaa ndani ya Yesu. Maneno ya Yesu hajakaa ndani yetu, ndio maana tukiomba pengine hatupati kitu chochote. Sisi tuombe kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, maneno yake yakae ndani yetu, tumuombe Baba, hakika tutapata, na yeye atatuokoa kwa mengi, kutoka kwenye mengi hata ambayo dunia pengine inataka. Tunakutana na watu wenye mioyo migumu kama Farao, wanaotaka kututeketeza, wasiokubali kukaa nasi, wasiopenda baraka zetu. Kama somo la Injili la leo, tunasikia baadhi ya wanasheria na Mafarisayo wanataka Yesu atoe ishara. Yesu ameshatoa ishara nyingi kweli, lakini wao wanataka ishara tena. Yesu anawaambia hamtapata ishara isipokuwa ile ishara ya Yona. Yona alihubiri, Waninawi wakatubu. Malkia wa Ethiopia alitoka kwenda kusikiliza hekima ya Sulemani. Na Yesu anasema mimi ni mkubwa kuliko Sulemani, ni mkubwa kuliko Yona. Kwa maneno machache tu Yona aliongea, Waninawi walitubu. Lakini hawa Yesu amefanya miujiza mingi, bado wanataka ishara. Ndugu zangu, mtu mwenye moyo mgumu asiyependa kutubu, hata ungeongea naye vipi, hata onyesha kukubaliana na wewe. Wapo wengi wenye mioyo migumu waliokataa, sitaki kuamini, kama hawa Mafarisayo na waandishi. Waliona wivu mpaka wakaishia kusema Yesu anatoa pepo kwa Beelzebul, kwa kushindwa kukiri tu. Hata Yesu angefanya miujiza, ishara nyingine, bado wasingetubu, kwa sababu Yesu alishafanya hivyo, lakini wao hawakutubu. Ndugu zangu wapendwa, moyo mgumu ni kitu kibaya sana. Moyo mgumu unatufanya tu nyimwe mengi. Moyo mgumu kama Farao unatufanya tufie kwenye maji. Kiburi. Ndugu zangu, Yesu atusaidie tuweze kuwa na moyo mlaini, moyo ambao utatufanya sisi tuweze kuwa karibu zaidi na Mungu na kukubali ishara nyingi. Zipo ishara nyingi sana ambazo Yesu amezifanya, hata kwa uwepo wa sakramenti takatifu ni ishara kubwa sana ambayo tunapaswa tuiamini ili iendelee kutuletea neema. Mambo haya matano ni ya muhimu kwako ya kusaidia katika imani. Kitu cha kwanza kabisa, pata muda wa kukaa na Mungu. Kaa na Mungu. Tawi likae karibu na mzabibu, lizae matunda. Na likizaa matunda linapata baraka. Lakini maneno ya Yesu yakae ndani yetu, ili lolote tutakaloliomba tuweze kusikilizwa na kupata, kama Yesu alivyotuambia kwenye Injili ya Yohane sura 15 mstari wa 7. Jambo la pili, pata muda wa kuongea na Mungu. Jitahidi uwe mtu wa kuongea na Mungu. Kama Injili ya jana tulivyosikia, Maria alikuwa na Yesu wanaongea. Na wewe pata muda uongee na Yesu. Lakini kingine, msikilize.
Yesu. Nakumbuka sauti ya Baba ilisikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Mama Maria aliwaambia wafuasi, atakalowaambia lifanyeni, maana ni kumsikiliza. Kitu kingine, hakikisha dunia haikuharibu kuhusu kile unachokiamini. Zipo sauti nyingi sana. Amini, imani yako isiharibiwe na mambo ya dunia. Na mwisho kabisa, kuwa mkarimu. Kutana na Mungu kwa njia ya ukarimu kupitia kwa watu wengine, maskini na watu wasiojiweza. Utakutana na Mungu na hakika utakuwa ni mtu mwenye furaha tele. Nakutakia siku njema. Mungu Mwenyezi akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.